Okay, kwenye eNewz CHECHE leo tuko na Inspekta Haroun. Kauli yake amesema kwamba msanii unatakiwa uangalie unasimama sehemu gani, so unatoa tu mangoma mfululizo. Oh man, sasa kwa jinsi ambavyo Inspekta amezungumza kama shabiki mtaani, anazungumza kitu gani? Wana wamechana kupitia eNewz CHECHE.
Kila mtu na biashara yake. Hivyo kila mtu na biashara yake, inategemea yani mtu ngoma zake zikoje, anaendaje na biashara yake. Yeah.
Nadhani uko sahihi kwa sababu haufai utoe ngoma haraka haraka nyingi nyingi, kwa sababu kwanza inakuwa zinachuja. Umeona? Kwa hiyo toa ngoma moja moja ili kupoteza kuingiza ladha ya muziki. So kila saa unatoa muziki inakuwa so fair.
Kwa wasanii inabidi waangalie pale wanaposimama. Unaweza ukawa unatoa nyimbo back to back alafu uangalie kwamba nyimbo success, nanili nyimbo inakuwa ina subscribe ngapi kwenye YouTube. Kwa hiyo unaangalia kwamba ukishatoa ile nyimbo, after then unaenda kwenye nanili una YouTube unaangalia subscribe yako labda zipo ngapi. Unaweza kuwa unatoa nyimbo afu utakuta una subscribe 10,000 au una subscribe 200. Kwa hiyo unaangalia kwamba umetoa nyimbo saizi, unaangalia ile nyimbo, je, watu wameipokea kwa kiasi gani? Kwamba watu wameipokea wanaisikiliza na imehiti. Unaweza kuwa umetoa ngoma lakini haijahiti.
Lakini msanii anapoachia ngoma back to back huoni kwamba anapata mashabiki wengi?
Amna mashabiki unapata lakini kwa muda mfupi, kwa sababu muziki unakuwa haukai kwenye system au haukai muda mrefu kwenye chart, unakuwa ushapotea. Umeona? Baada yani unakuwa tu unaingia na kutoka, kama kwenye YouTube ukiingia siku mbili tu umetoka.
Kwa hiyo wewe unashauri je, aachie back to back au angalie pa kusimama?
Yeye kama ana kazi za kuachia back to back, aachie back to back. Kama hana biashara ya kuachia back to back, aachie wanzie ambao wanafanya back to back, waachie back to back.